Mheshimiwa.
Samahani, nilikuwa sijakuona. Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Halima, na wewe unatulia kidogo tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kuniona, lakini nilisikitika kwamba unadai hujaniona, lakini nakushukuru umeniona hatimaye. Naomba nichukue fursa hii kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali na swali la msingi la kisera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni siku ambayo taifa letu linaadhimisha siku ya haki duniani. Tunapoadhimisha siku hii ya haki duniani, ambayo nina hakika leo spika wetu yuko Dar es Salaam kwa ajili ya jukumu hilo, akiungana na viongozi wengine wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais na Jaji Mkuu. Ni miezi mitatu kamili tangu Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha, akamatwe nje ya geti ya bunge na kupelekwa kizuizini kushtakiwa kwa kesi inayoitwa ya uchochezi ambayo ina dhamana, lakini miezi mitatu leo hajaweza kupata dhamana. Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mbunge mwingine wa Kilombero, Mheshimiwa Lijualikali, ambaye anatumikia kifungo cha miezi 6 katika gereza la Ukonga kule Dar es Salaam na kazi ngumu. Wakati huo huo, tuna zaidi ya madiwani 6 wa chama cha Chadema ambao wamefungwa kwa makosa yenye misingi ya kisiasa. Tuna viongozi kama mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Lindi aliyefungwa miezi 8 kwa kufanya kazi yake ya kisiasa. Tuna viongozi wa ngazi mbalimbali zaidi ya 215 aidha wamefungwa ama wanaendelea na mashtaka mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tunaona namna serikali inavyotumia mawakala na vibaraka wake kukigawa na kukidhoofisha chama cha wananchi CUF, ikiwemo kumtumia msajili wa vyama vya siasa kudhoofisha upinzani. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Madam Rais alishatangaza kwamba kusudio lake ni kufuta vyama vya upinzani kabla ya mwaka 2020. Haya yanayoendelea katika awamu ya 5, ambacho ni kinyume na utamaduni na mazoea yetu kama taifa, ni sera au utekelezaji wa sera hiyo ya kuua upinzani, na ni sera chini ya serikali yako na Mheshimiwa Magufuli.
Mheshimiwa Mbowe, katika maelezo yako marefu yameingia huko maswali ya kisera na maswali ya kisheria. Maswali yanayohusu Mheshimiwa Godbless Lema, Mheshimiwa Lijualikali na madiwani 6 uliosema wamefungwa, yale ni maswali ya kisheria. Uliouliza maswali uliouliza ya jumla kuhusu leo kuwa siku ya haki duniani ambayo ni siku ya sheria duniani, hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu anaweza kuyajibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa
Waziri Mkuu, kwa ajili ya maswali ya kisera na sio ya watu mahususi aliyowataja ambayo yanahusu sheria.
Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kufafanua maswala yangu.
Mheshimiwa Mbowe, nimeshamwita Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya majibu. Naomba ukae tafadhali. Nimeshamwita Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nataka nikanushe kwamba Mheshimiwa Rais hajawahi kutangaza kuvifuta vyama vya upinzani.
Mheshimiwa Halima Mdee, naomba uzime mic yako.
Lakini mbili, kama ambavyo Mheshimiwa Spika umesema kwamba Watanzania wote wanajua nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Lakini mbili, tunajua katika kuendesha nchi tunaendesha kwa mihimili mitatu. Iko serikali, mahakama na bunge. Hakuna muhimili unaweza kuingilia muhimili mwingine. Lakini tatu, Watanzania wote wanajua kwamba jambo lolote ambalo liko mahakamani haliwezi kuzungumzwa mahali pengine popote. Kwa hiyo siwezi kutumia nafasi hii kuzungumzia mambo yote yanayoendelea chini ya sheria na yaliyoko mahakamani. Asante sana.
Mheshimiwa Mbowe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli kwamba rais ameshawahi kutamka kwamba anakusudia kuhakikisha by 2020 hakuna upinzani ni kauli iliyotolewa na rais. Na je, na kwa sababu ni kauli iliyotolewa na rais, na kwa sababu rais huyu ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekiri katika majibu yako hapa kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa sheria na katiba, ameonekana mtu wa kuvunja katiba mara kwa mara, ikiwemo kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa, jambo ambalo ni haki ya vyama vya siasa ya kikatiba. Je, Waziri Mkuu, tukileta ushahidi katika bunge hili la rais kutoa kauli za kukusudia kutokuwepo upinzani mwaka 2020, Waziri Mkuu utakuwa tayari wewe kuwajibika kwa kujiuzulu?
Mheshimiwa Mbowe, maelezo uliyoyatoa, waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane kama ambavyo mnamsikiliza kiongozi wenu akiwa anazungumza. Naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mbowe, swali lako la maelezo ya kijumla yako sawa sawa. Swali lako la kumtaka waziri mkuu kuwajibika sio la kisera. Kwa hiyo uliza swali la
Hii ni maswali kwa waziri mkuu au maswali kwako?
sababu umemuuliza kama waziri mkuu atakuwa tayari kuwajibika. Hilo ni sera gani? Hilo sio sera. Uliza swali la kisera. Utawala bora. Mheshimiwa Mbowe, naomba ulize swali la kisera kwenye hayo hayo maelezo uliyoyatoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na labda niliaddress swali hili zaidi kwa Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu lilikuwa ni follow up question, na follow up question yoyote inatokana na majibu ya msingi yaliyotolewa. Sasa kama kulikuwa kuna msingi wa kisera katika swali la msingi, a follow up question ina respond kwa majibu yaliyotolewa. Kwa hiyo mimi naomba Waziri Mkuu ambaye amesema kwamba rais hajawahi kutamka kokote wala kusema kokote anakusudia kuua upinzani, tumletee ushahidi na tulete ushahidi ndani ya bunge hili, na kama ushahidi huo ukidhihirika kwamba ni kweli rais ametenda na amezungumza maneno hayo, basi kwa sababu kuzungumza uongo ama kauli zisizokuwa za kweli ni katazo la kikanuni la bunge, waziri mkuu achukue nafasi yake ya kuwajibika.
Asante Mheshimiwa Mbowe. Waheshimiwa wabunge, Lazima tufuate utaratibu tuliojiwekea wenyewe, na utaratibu tuliojiwekea, swala la waziri mkuu kujiuzuru liko kikatiba, sio swali la sera. Kwa hivyo tutaendelea. Mheshimiwa Suleiman Ahmed Sadik.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Jibu swali hilo.
nashukuru kwa makofi hayo.
Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, naomba waambie watu wako watulie. Naomba waambie watu wako watulie.
Ana watu Mbowe ndani ya bunge.
Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu hawa watu wako upande huu naona wanayo namna ya kutaka kusikiliza maelezo ya kwako tu na si mtu mwingine.
Ana watu
Naomba uwaambie watu wako watulie ili tuweze kuendelea na utaratibu ulio mbele yetu, na kuruhusu uongee nao.
Hakuna mtu wa mtu hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana kauli tunazozizungumza sisi na inawezekana maumivu yanayopatikana upande huu huyaelewi. Kwa hiyo tunapoomba watawala waelewe demise inayopatikana upande wa opposition na mateso wanayopata Watanzania wenzenu, unaonekana naibu spika hutaki jambo hili lizungumzwe ili litafutiwe ufumbuzi. Sasa watu hawa ambao aidha ni wafungwa watarajiwa ama tayari ni wafungwa wazoefu na wengine walioko nje ambao wanateswa kutokana na utawala wa serikali ya tano kutaka kuua demokrasia katika taifa hili, ninyi kama bunge upande wa wenzetu wa pili katika bunge hamulioni hili kama tatizo, na tunapotoa kauli za kuomba remedy hamuzioni. Ni kwamba ninyi mnabariki jambo hili. Nachoomba mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye namheshimu sana, atoe kauli ya serikali, kama sio sera basi atusaidie kwamba tunatokaje hapa ili turejeshe nchi hii katika misingi ya demokrasia ambayo imeheshimika kwa miaka mingi ilijenga taifa hili.
Naona umesaidia kwa sababu walitulia kukusikiliza. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Sadiki.